Mpira bwana, mtu anakuambia mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe. Kwa hiyo Yanga anafanya vizuri, lazima tumpe sifa zake. Na pili ni sifa ya Tanzania, kwa sababu miaka ya nyuma watu walikuwa wanatudharau sana sisi wa Tanzania
Kwa hiyo tunaweza kusema hatua ambazo Yanga amefika na jinsi ambavyo amefanya, inawezekana kabisa timu kama Mamelodi Sundowns, timu kama National Al Ahly, Wydad Casablanca wakaanza kuiogopa Yanga.
hivyo au wanasemeka hivyo, kwa sababu mwaka jana wamecheza fainali, mwaka huu wameingia kota, robo fainali. Kwa hiyo hiyo peke yake imeshaweka jina lao katika majiant wa Afrika vizuri mechi za kimataifa.
Mwalimu, kama utanipa ruhusa, kutokana na kile kitu ambacho Yanga amekifanya pia, pengine ningepata comment yako, kwa sababu Yanga wameenda kwenye hatua ya robo fainali. Ni mara ya kwanza toka kuanzishwa kwa Yanga kufika hatua hiyo, pengine kwa namna moja ama nyingine kufikia hatua hiyo, na Yanga hii ambayo umeitazama kwa namna moja, unaweza kaonaje uwezo wa Yanga na jinsi ambavyo imeweza kuvuka?
Tuwapongeze Yanga, tuache Usimba na Uyanga, lazima tuwapongeze kwa faida ya Tanzania na heshima ya Tanzania, kwa sababu ligi yetu inasifika ya tano. Tunataka tuwathibitishie watu kwamba tunastahili kuwa na ligi bora ya tano katika Afrika, na hii imeonyeshwa baada ya timu mbili kufika hatua tuliofika. Yanga mwaka jana walicheza fainali ya Confederation, mwaka huu wanaingia robo fainali ya Champions League. Kwa hiyo wanastahili pongezi nyingi sana sana, kwa sababu ina maana wanafanya vizuri, wanaenda kwenye mstari ulionyooka vizuri na malengo yao yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nawapa pongezi nyingi sana Yanga, wanatupa sifa ya mpira wa Tanzania.
Kwa jinsi ambavyo Yanga uliwaona, jinsi ambavyo jana walicheza, magoli 4 yalikuwa yanahitajika. Ni kitu gani kitaalamu kama kocha kiudhoefu unaweza kusema Yanga walishinda kwa sababu ya 1, 2, 3 kwenye dimba la Mkapa? Ilikuwa ni nini?
Yanga kwanza walijua kwamba wanahitaji goli 4. Kwa hiyo kitu hicho wakakiweka mbele kwamba tuna uwezo wa kufunga goli 4. Waliingia na confidence kwamba kwenye mpira hakuna kisichowezekana na goli 4 zitapatikana. Kwa hiyo hata ukitazama wachezaji wa Yanga walivyoingia kiwanjani kwenye ule mpira, waliingia ile spirit ilikuwa ya hali ya juu sana. Umeona? Kwa hiyo walijituma vizuri na kocha na taktiki yake ilienda vizuri, wakafanikiwa.
Yaani tuchukulie mfano ungekuwa ni wewe unaifundisha Yanga sasa, kwa jinsi ambavyo mlima ulivyokuwa mkubwa, kwa zilikuwa inahitajika goli kwa maana goli 4, alafu ni timu ambayo ugenini ulivyokuwa umefuata nyumbani kwao walikufunga goli 2-0, kiasi cha kwamba ni mchezo ambao pia uliumiliki wewe wakati ukiwa ugenini. Ingekupa wakati mgumu kiasi gani kucheza nyumbani upate matokeo kwenye timu ambayo nyumbani kwao ilikushinda, ingawa ulizidi kwenye kumiliki mpira na mashambulizi yote, lakini bado ikaondoka na yenyewe na matokeo.
Hiyo ndio ilizidi kuwapa nguvu Yanga, kwa sababu alipocheza ugenini yeye ndo alikuwa bora kuliko mpinzani wake. Kwa hiyo hiyo nafikiri moja ya point ambazo ziliwapa nguvu kwamba wana uwezo wa kushinda goli 4. Unaona? Ndio maana wakaingia na confidence, wakajituma na Mungu akawasaidia, wameweza. Kwa hiyo na imani Yanga na Simba akipita, tusije shangaa wakakutana finali.
Tunapoizungumzia Simba, Yanga, lakini tunapozungumzia wapinzani wao, tuanze na Yanga. CR Belouizdad walikuwa wadhaifu upande gani mpaka ruhusu magoli yao 4 kufungwa kwa 0?
Kwa sababu Yanga waliwazidi kwa kila pembe, waliingia kwa nguvu toka dakika ya mwanzo. Umeona? Hawakuwapa wapinzani wao time ya kukaa na kufikiria na nini. Walianza kwa attack, na especially baada ya kupata goli la kwanza na la pili, wale jamaa wakachanganyikiwa. Kwa hiyo Yanga wakatumia hiyo njia ya wale jamaa kuchanganyikiwa ili kupata magoli zaidi, na wakweli wakafanikiwa.
Lile goli la mapema, lile goli la kipindi cha kwanza, unafikiri pengine ndilo ambalo lilisaidia Yanga angalau sasa kufanya vizuri? Pengine kama Yanga wasingepata goli la dakika 45 kipindi cha kwanza, kungekuwa na ugumu wa Yanga kufanya yale ambayo wameyafanya kipindi cha pili.
Kweli sometimes unajua mechi kama hii ya kuhitajia magoli mengi, mpaka kipindi cha kwanza ukipata japo goli moja au mawili inakurahisishia kipindi cha pili. Nafikiri kama ingekuwa bila bila, Yanga kipindi cha pili wangeingia tofauti. Umeona, sometimes wangeingia kwa papara zaidi kutafuta goli na mechi ingekuwa ngumu zaidi, lakini walipofunga goli ikawapa sasa confidence zaidi kwamba uwezo wa kufunga goli la pili, la tatu, la nne tunao. Umeona? Kwa hiyo hata walipoingia kipindi cha pili wakawa wanajua anytime watafunga goli la pili.
Inawezekana Yanga mara baada ya kuingia robo fainali sasa wakakutana na timu kubwa ngumu kama Mamelodi Sundowns, wakakutana na timu ambazo zina ushindani mkubwa sana ambazo zimeingia kwenye hatua ya robo fainali. Pengine unaitazama Yanga ambayo ikiingia kwenye hatua hizi kukutana na timu ngumu, ina uwezo wa kuhimili na kufanya vizuri zaidi ya hivyo ambavyo imefanya?
Wana uwezo kwa sababu hapo walipofika hawakufika kwa bahati. Kwa hiyo siku zote ukifika kwenye robo finali ina maana na wewe ni mzuri fika kina Mamelodi au kina Al Ahly.
Naam.
Unanisikia?
Naam.
Nasema alipofika anahitajia heshima yake na sifa yake, kwa sababu ukishaingia robo ina maana we mzuri kama wale wengine ambao ni majiant. Kwa hiyo na yeye sasa hivi katika grupu la majiant atakuwepo. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya vizuri, lolote laweza kutokea. Kwa hiyo muhimu wao wajaribu kutumilia vizuri uwanja wa nyumbani katika mechi zake.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaweza ukasema Yanga wamekata ile mizizi ambayo ilikuwa inafanya wasikue. Sasa hivi Yanga itakuwa inasabia miongoni mwa timu kubwa Afrika sasa.
Wanatabirika hivyo au wanasemeka hivyo kwa sababu mwaka jana wamecheza fainali, mwaka huu wameingia kota, robo fainali. Kwa hiyo hiyo peke yake imeshaweka jina lao katika majiant wa Afrika.
Kuna namna ambavyo tunaweza kuona sasa Mamelodi Sundowns au timu kama National Al Ahly, timu zingine zote kama Raja Casablanca ambayo mwaka 1998 walifunga Yanga goli nyingi sana. Inawezekana sasa hivi wakaanza kuwa na hofu kwamba sasa tunakutana na timu ambayo ni ngumu, lazima tunapokutana nazo wajipange.
Hiyo lazima, kwa sababu miaka hivi karibuni timu za Tanzania tumekuwa tunawapa ugumu sana timu za ambazo ziko juu yetu wale tutangulia mwanzoni. Kwa hiyo atakayepangwa na Yanga atakuja kwa heshima na mahesabu ya juu sana, kwa sababu atajua anakutana na moja ya timu ngumu katika mashindano.
Neno moja sasa kwa Yanga na uongozi, maanake ulianza kwa kuwapongeza sasa. Hizo pongezi zina misingi gani na namna ambavyo sasa unaiona Yanga kwa miaka mingine ikoje?
Mimi nachowaomba tu waendelee hivyo hivyo, kwa sababu siku zote timu zetu hizi mbili tunaweza tukawa tunaenda vizuri, alafu katikati ikatokea mgogoro. Sasa ukitokeaga mgogoro ndo hapo inarudisha nyuma maendeleo ya timu, lakini kwa miaka hivi karibuni Yanga wameenda vizuri, hawana migogoro wala matatizo kwenye klabu yao, mshikamano upo, wauendeleze na imani kama watauendeleza na wataendelea wanavyoenda hivi watafika mbali zaidi.
Mwalimu, ni kushukuru sana kwa kuungana sisi moja kwa moja na tumeweza kuongea, na bila shaka wanayanga watakuwa wameyachukua maneno yako na pongezi zako watakuwa wamezipokea kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu pamoja na kwamba wewe ni kocha wa Simba na shabiki wa Simba mwanachama, lakini bado wewe umekuwa upande wa Tanzania kuona sasa mafanikio ya Yanga ni mafanikio ya Tanzania nzima.
Unajua mpira bwana, mtu anakuambia mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe.
Kwa hiyo Yanga anafanya vizuri, lazima tumpe sifa zake. Na pili ni sifa ya Tanzania, kwa sababu miaka ya nyuma watu walikuwa wanatudharau sana sisi wa Tanzania, lakini sasa hivi umeona heshima inakuja, ligi yetu inakuwa bora, tumeingia kwenye mashindano ya AFCON yaliyopita, umeona yanayokuja tuta host 27. Kwa hiyo umeona jina la Tanzania kwenye upande wa mpira liko vizuri sana kwa sasa hivi.
Basi nikushukuru sana kocha, asante sana.
Haya, asante, nashukuru, asante sana.
Asante. Naam, nilikuwa naongea moja kwa moja na kocha Talibu Hilali kutoka Oman ambaye ni kocha wa Simba. Alishawahi kuinoa Simba ambayo iliweza kuitoa Zamalek ambao walikuwa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa ambayo sasa hivi, zamani ilikuwa inaitwa kombe la mabingwa kwa maana bingwa wa mashindano ya vilabu, klabu bingwa barani Afrika, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika Zamalek waliweza kutolewa mwaka 2003. Huyo ndo kocha ambaye alihusika moja kwa moja ukiwa na Agrey Sianga. Mwisho wa siku Simba ikamtoa mtetezi na sifa kubwa zikaanza pale, lakini amehusika na Simba katika mazingira tofauti, ushauri na mambo mengine kama hayo. Nimeungana naye, amewasifia Yanga kwa kile ambacho amekifanya, na kikubwa zaidi amezungumza mengi sana, hasa heshima ya Tanzania na jinsi ambavyo soka linavyoenda. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel ya Value of Sports na umekuwa wa kwanza pia kusikia taarifa hii, lakini imekuwa ni sehemu ya somo ya jinsi gani ya mambo yanavyoenda ya kujifunza na kufahamu mengi sana ya kimichezo. Na mwisho wa siku endelea kuwa nasi wakati wote, ku like na kucomment ni jambo zuri sana. Tuendelee kushare comment kwenye peji hii, mambo yaendelee kuwa mazuri sana. Niseme asante sana kwa ambaye unaendelea kuwa nasi. Chao.